Kanisa iliweza kusimama na mimi kidogo tu, niseme tu Kitale wananipenda tu, kwa sababu tuko na hiyo Mwalimu Estate Welfare na kanisa Deliverance, juu bado niko Kitale, so walikuwa karibu na mimi kila wakati, kila wakati wakawa wananitembelea. Hata kuna siku nani alikuwa amepotea, kuna mtu alikufa kwa chama, ikawa ni kuchangisha, nikatuma mchango wangu ilikuwa kwa Rebecca, lakini siku hizi huwa ni update tu, kama aliniwacha dada yangu.
Niliko update.
So tukawa na hiyo msukumo, na wanasema kuna sometimes jiwe inaanguka, lakini utang'ang'ana nayo kuipushi kuondoke na ikuache. So wakati nilipo settle kimaisha, msichana wangu mwenye yuko ng'ambo amewasalimia, by the way, amejua mnakuja. Last year, tuseme 2 years ago, walikuwa na changamoto huko, wakubali mtu na alishikwa na pneumonia, so alikuwa na kikohozi, akasimamishwa kazi. Kusimamishwa kazi ikawa changamoto kwa mtoto. Cause alikuwa na ameapply kuwa citizen wa huko, na tulikuwa tunaendelea kufuatilia hiyo mambo akuwe citizen upande ule. So ikawa tena changamoto, sababu unaposikia mtoto akikwambia mama, huko uzuri sasa huwa wana offer chakula. Mtu kama ndugu yangu Samia, ukienda utakufa njaa, kwa sababu wanaofa chakula, wanaofa malazi, wanaofa kila kitu yenye unataka. Unaenda tuna kadi, lakini loan wanasema in 2 weeks time lazima ulipe, na usipolipa ikifika mwezi mmoja unapelekwa kotini. Na mtoto alikuwa amechukua nyumba ya 20 million pesa ya Kenya, na alikuwa amelipa 10 million, so ilikuwa bado balance of 10 million. So kahangaika hangaika tu, kuna maplots alikuwa amenunua nunua huku na ingine Eldoret, ilibidi ni dispose hiyo vitu kiasi ili nimsaidie kucover up.